Nadhani hukukuta hii full network high speed LTE 10G.
Inaitwa?
Hii inaitwa full network high speed LTE 10G. Hii bwana, kazi yake inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mke na mume, kwa wote.
Kwamba Okay.
Hii mtu anakula masaa 3 kabla, kwa hiyo inaleta moto, mtu anajihisi kama ana homa fulani, kumbe akienda kugusana na mume wake hapa shughuli ipo.
Okay.
Magoli hapa akiondoka nayo kama 10 au 15.
Hello guys, mambo vipi? Zakusha De La Cruz hapa. Leo tumekuja kufanya an exclusive interview na mama yetu, Mama Love Kungwi. Of course it have been a while, eh? Ni muda mrefu since tumefanya interview, eh?
Ndiyo.
Mara ya mwisho ilikuwa ni Kariakoo tulipokuja tukakusalimia kule tukafanya interview nzuri tu. And then sasa hivi tumekukuta Ilala. Sasa kwa wateja wako inakuwaje? Haikukupa shida ile kumove kutoka Kariakoo mpaka kuja Ilala?
Kwa wateja wangu imekuwa rahisi sana kwa sababu Kariakoo ni kuna conjunction nyingi, watu wengi, fujo, lakini Ilala kumepoa. Kwa hiyo mtu anaweza kuleta gari yake, hakuna tatizo kwa sababu parking zipo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo anakuja kwa urahisi tu na location ipo.
Okay. Nilipokuwa nakuja, ndugu yangu kameramani hapo Vigalax, yeye ni mtu wa huku. Akaniambia ni mitaa na Arabu Arabu sana. Nikasema au ndo maana mama yangu kaja huku kwa Arabu Arabu wenzie.
Mimi nimezaliwa Ilala.
Okay.
Mwaka 1969 nilizaliwa hospitali ya Ocean Road, tulikuwa tunakaa mtaa wa Tunduru namba 2. Kwa hiyo nimezaliwa Ilala.
Okay.
Mimi wa Ilala.
Sawa sawa. Nilikuona at the time huko Dubai, eh?
Oman.
Yeah, Oman, sorry. Oman kule ulienda kuongeza nini? Ni katika biashara zako hizi hizi za ukungwe, kuna utundu utundu ulikuwa umeenda kuongeza au ilikuwaje?
Omani nilikwenda kwa kutembea kwa ajili ya family, lakini pia nilikwenda kusoma na kusomesha.
Okay.
Nikisema kusoma, ukienda kwenye nchi ya watu lazima utakuta vitu vingi ambavyo pengine wewe huvijui. Utasoma na wewe utawasomesha vya kwako.
Okay.
Nilifanya kazi Omani, nimefanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Nilikuwa nafanya advertising madukani, nafunda mabiharusi, watu wa kawaida, na singa, nafanya masaji, yani vitu vyote vilikuwa vya kwangu.
Yeah. Okay. Na kule Oman vipi biashara kama hii ya ukungwi, kuna watu ambao wanafanya?
Omani kwa watu ambao ni wa East Africa wanafanya wenyewe ndani kwa ndani, na wengi wao wanaogopa kufanya, wanahisi kama hawawezi, lakini kumbe wanaweza, ila ni ile kuondoa aibu. Unajua, unapomfundisha mtu uwe vigezo vyake hasa uwe huna aibu, umuelezee kile kitu ambacho yeye atakiona ni sahihi kwake.
Okay.
Lakini ukiona aibu, ukungwi hautakiwi kuwa na aibu. Ndio maana mimi sina aibu ya kumfundisha mtu. Na aibu zangu kwa vitu vingine, lakini sio kumfunda mtu.
Okay.
Ndio.
Hivi ushawahi kupata mteja ambaye ni mkubwa kuliko wewe? Yaani umeletewa mama ambaye wewe unaweza ukamsalimia au unaweza ukamuita dada na yenyewe pia umfunde?
Kuliko mimi hapana, lakini agement zangu napata.
Okay. Na inakuwa haina ile haya kwa sababu maneno ambayo anakuwa anaongeleaga kule anakuwa yako very sensitive, yani maneno fulani ya ndani sana.
Mazito.
Yes.
Hakuna haya, ndio nasema ukiwa kungwi usiwe na aibu kumfundisha mtu. Ukiwa na aibu kumfundisha mtu unakuwa hujamfundisha bado, kwa sababu utambania bania baadhi ya vitu. Unatakiwa kila kitu unamuelezea kwa ufasaha ndio anaelewa.
Okay. Kumekuwa kuna changamoto kubwa ya makungwi wengi ambao tunaona lete kwenye mitandao ya kijamii wanajiita ni makungwi, lakini ukija kuchunguza hayupo kwenye ndoa na anamfunda mwali, na sometimes unakuta ni kungwi lakini ana talaka talaka nyingi. Hii imekaaje?
Unajua maisha binafsi ya mtu na kazi yake ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Anaweza akawa kungwi lakini anapitia madhila mengi sana, na ile ni kazi yake. Kwa hiyo hawezi kuacha kazi yake kwa kuwa yeye ana talaka. Haiwezekani.
Okay.
Ni sawa sawa na mwalimu, pengine amefundisha watoto wengi lakini hawaelewi. Kwa hiyo ile ni kazi yake ambayo inampatia ajira, hawezi kuiacha, na ana experience nayo pengine miaka 30. Kwa hiyo hawezi kuiacha, ni kazi yake inampatia kula.
Okay.
Kwa hiyo hata wakiwa na talaka, kama ni kweli kungwi ambaye anafundisha na vitu vinaelekea, basi ni kungwi.
Okay. Kungwi, wewe unakubali ndoa ya ukewenza?
Kwa nini katae?
Akija mume wako sasa hivi anakuambia kuna katoto cha 2000 mimi nimekapenda, nataka nikuongezee bi mdogo.
Hamna neno, hamna tatizo.
Kabisa.
Aongeze hata wa 2005. Sio tatizo. Unajua maisha binafsi ya mke na mume inakuwa ni siri. Kwa hiyo kama wakiamua, mwanamme akiamua, we huwezi kumkataza.
Okay.
Mwanamme kwanza hachungwi, halindwi, yeye anajilinda mwenyewe, anajiamulia mwenyewe. Wewe angalia mahaba yako. Kwa mimi akija hata wa 2015 mimi nitampokea.
Kabisa kirosa.
Siwezi kumkataa, si mume wangu kamkubali, basi haina tatizo.
Siku kumekuwa kuna sherehe nyingi Uswahilini huku, hata baadhi ya mastaa juzi tuliona Malaika pia alifanya sherehe ya kupokea talaka au kucelebrate talaka. Ile kikungwi ile imekaaje? Ni sawa inapofika stage mtu umetalakiana na mtu kucelebrate, kusherekea talaka?
Kwa mimi kungwi, mimi siwezi kupokea talaka kwa vishindo wala kwa sherehe, kwa sababu talaka ni talaka tu, iwe nzuri iwe mbaya, ni talaka tu. Na talaka sisi kidini yetu Kiislamu Mwenyezi Mungu ameikataa. Inatakiwa msuluhishwe mpaka isipobudi ndio mnaachana. Sasa kile kitu ambacho kwa mimi kwa dini yangu inasema Mwenyezi Mungu haipendi, hakipendi, alafu nakisherehekea juu. Mimi siogopi adhabu za Mwenyezi Mungu. Mimi naziogopa. Kwa hiyo sidhani kama kungwi muelewa atakubali kufanya sherehe ya talaka, haiwezekani. Na kikungwi haikubaliki.
Okay.
Huwezi wewe ukasherehekea talaka. Talaka sio kitu kizuri. Iwe umepata kwa uzuri, iwe umepata kwa ubaya, talaka sio nzuri.
Okay. So wale ambao wanakuwa tunaona wanasherekea vigoma, wanashona mpaka madira, wanavaa sare, unawaambia kitu gani?
Wanajitia nuksi.
Okay.
Ukitaka kujitia nuksi, sherehekea jambo baya. Jambo baya huwa halisherehekewi, hasa kitu cha ndoa. Kitu cha ndoa kikiwa kimetokea, umetalakiana na ex wako, mfano na baba watoto wako, umetalakiana na mume ambaye pengine hujazaa naye, alafu wewe ukaifanyia sherehe, mbaya sana. Jua ile kitu itakwenda mpaka kwenye damu yako, itazoeleka mpaka itaota mizizi mpaka kwenye watoto wako itatokea. Mungu atunusuru na hivi vizazi vya sasa.
Watakuwa na tabia hiyo hiyo.
Itakuwa ni ndio tabia hiyo inakwenda, itakwenda. Yani wewe utakapokuwa mtu mzima ndio utaregret kuwa ala, mi nilifanya kitu fulani fulani ndio kwenye ukoo wangu imetokea. Vitu vingi tunavyovitenda kwenye dunia vinakwenda kuzaliwa na vizazi vyetu. Ndio.
Ukisikia mtu anaitwa mshangazi au lishangazi, ni mtu wa aina gani wewe kama wewe unavyofahamu?
Mimi mshangazi, najua shangazi ni dada wa baba yangu.
Okay.
Najua hivyo. Sasa wakisema mshangazi, mimi siwaelewi, ni maneno haya ya sasa. Kwa mfano mimi kuna siku nimesikia kitu, mtu anazungumza na simu, mwanamke huyo anazungumza na simu, alafu anamwambia, inaonekana alikuwa anazungumza na mwanamume, anamwambia oh, nisalimie tu kwa sababu salamu haitii mimba. Nikashangaa, nikasema mbona maneno ya maajabu ajabu. Kwa hiyo huyo mshangazi wanayemuona wao mshangazi, labda mshangazi ni mwanamke mnene mnene, maybe labda inaweza kuwa hivyo, lakini mimi sielewi hivi wanatumia mshangazi ni kwa sababu gani?
Okay.
Labda wanamtumia dada yake baba, kwa sababu dada yake baba si ndio anakuwa shangazi?
Ndio.
Ndio hivyo.
Hujawahi kukutana na comments labda mtu anakuita hilo jina?
Nimeona kuna mtu mmoja alicomment akasema huu ndo mshangazi sasa, mimi aliniita hivyo mimi. Lakini sikuelewa akasema mshangazi kwa sababu gani. Ila nikipita pita huko kwenye posti za watu nakuta kuwa wanaelezea mshangazi yani ni mwanamke mtu mzima ambaye watoto vibenteni pengine watamtaka mtu mzima. Kwa hiyo mtu mzima siku hizi anaitwa mshangazi, mama mtu mzima, yani limekakaa vizuri hivi, wanamuita mshangazi wa kulealea.
Okay. Nalialia vijana.
Kwa hiyo wao wanamuita mshangazi. Ndio nimeona hivyo. Nikiangalia posti na comment wanasema mshangazi, nikimpata mshangazi huyo anaonekana mtamu, yani hivyo vitu.
Okay.
Yani wanakosa adabu siku hizi watoto wa siku hizi. Ndio hivyo.
Kwa ukikutana na comment kama hiyo mtu kakuita mshangazi, wewe unasemaje au una just unaachana naye?
Kwa kweli mimi kwenye comment kwanza huwa naona Vitu vichekesho fulani, kwa sababu mi naingia Instagram kwa kazi. Kwa hiyo nikiweka kitu changu mtu hata akikomenti amenitukana, basi nikiiona tu ile comment ametukana, saa ile ile namblock, hata simcheleweshi. Yaani simpi hata maji ya kunywa, saa ile ile namblock. Wewe unakuja kwenye peji yangu unaniambia maneno mabaya, ina maana hunipendi, na sio lazima mi nipendwe na watu wote, lakini ukiona mtu mpaka umecomment nimekublock, basi ujue na mimi nimekuchukia, sikupendi.
Okay.
Kwa hiyo watu wakiweka komenti mbaya, akiniita mshangazi, najua kaniita mi dada ya baba yake. Najua mi dada yake baba yake, basi najua hivyo. Kwa hiyo nyie mkiniita mshangazi, najua mi mmeandika dada wa baba yenu, basi najua kumbe mi shangazi yenu, sio vibaya.
Sawa. Mara mwisho nakumbuka pia tulipiga story ukaniambia ukiwa unaweka product zako mitandaoni kuna vijana wadogo wadogo wanakuwa wanakufuata, wanaku-DM, wanakupigia simu mpaka mida ambayo wewe unakuta uko zako usiku, uko na mume wako. Zile bado zinaendelea?
Sasa hivi zimepungua sana sana sana, hazipo.
Okay.
Yaani kama hazipo kabisa. Walikuwa nadhani walikuwa wana testi, wahisi kama huyu mtu ndio yule tunayemfikiria ama sio.
Okay.
Mi nimekaa kikazi zaidi hapa, kazi tu. Sio huyo wanayemfikiria. Sina time kwa sababu toka huko nyuma sikuwa hivyo, kwa hiyo kwa sasa siwezi kuwa hivyo. Kabla hujafika, dada wangu wa kazi alikuwa ananiambia, anti, wewe kungwi, lakini nakutana na makungwi wengi majumbani kwao, kila siku kungwi yuko kwenye vigodoro, kila siku kungwi ana shughuli, ana vijora, kila siku kungwi ana pati, kila siku kungwi ndani ya nyumba yake ana watu wengi, yani kumejaa fujo ndani ya nyumba. Lakini sio wewe. Nikamwambia hii ni wazazi wangu walinilea hivyo. Mimi nilivyoamua kuifanya kazi, sikuamua na yale matendo mengine, baadhi ya matendo ya makungwi sikuamua kuwa nayo, kama hivyo kwenda mashughulini kila siku kupati, kila siku uko kwenye event hii, event ile, kila siku wewe unaonekana leo uko huku uko kule, au kila siku unawaita watu tofauti two in one na wanawake wasiofaa ndani ya nyumba yako kila siku wapo. Niliamua kuifanya kazi, tena kazi ya kuiheshimu, na ninaiheshimu sana kazi yangu.
Okay. Kwa mfano ikatokea hili swali nilipewa huko ofisini nikasema lazima nije nikule. Kwa mfano ikatokea leo umeachana, tuombei, na mume wako, akaja kijana mdogo mdogo tu ambaye wewe unaweza kumzaa, unaweza kukubali kuolewa naye?
Hata siku moja sithubutu. Siwezi kuolewa na kijana mdogo. Mi na watoto wakubwa, na iweje siwezi kuwa na hamu na mtoto mdogo? Nitahisi kama nimemzaa alafu nimemvalisha pampers, yani hivyo hapana. Kwanza kichefuchefu kwangu. Yani Mungu apishie mbali. Siwezi.
Kwa nini? Si unasema pia ni suna.
La, hapana, hapana. Suna hiyo mimi siwezi. Mtoto mdogo akanioe mimi mtu mzima? Hapana.
Ana hela zake lakini sio ambaye
Hata akiwa na malori mtaa mzima simtaki. Hata awe na pesa mpaka kwenye nywele zake simtaki.
kinachokutia kinyawe nini?
Siwezi, ni mtoto mdogo, nitahisi aibu kwanza sana. Kwanza ile kudeti na mtoto mdogo siwezi. Sikwambii hiyo kuolewa naye. Hata kudeti siwezi. Sikwambii kuolewa naye. Mtoto mdogo mambo yake madogo madogo. Mi mkubwa nataka mkubwa mwenzangu.
Okay. Sasa kama unakataa mtoto mdogo asikuoe, lakini mume wake akaoa mtoto ambaye unajua kabisa huyu nilikuwa naweza kumzaa, kwa nini hiyo unakubali?
Mwanamme bwana hapangiwi, nikwambie ukweli. Sisi wanawake kuna aibu zetu ambazo huwezi kuwa na mtoto mdogo. Lakini mwanamme mtu mzima anaweza kuwa hata na miaka 75 hata 80 akaoa mtoto mdogo, kwake sio aibu wala sio ajabu. Lakini sisi ndio aibu kwetu. Utafanana na mtoto mdogo, wewe uso ushafanya pleat kila sehemu kama umekaa kama mti wa mgomba. Hapana. Hapana kwa kweli. Mnaongozana, mtu anauliza huyo bibi yako? Bibi yako huyo umefuatana naye? Alafu wewe unasema mke wangu. Haiwezekani. Hakuna hicho kitu.
Neno la mwisho kwa kuambia mabinti wa 2000, wewe kama kungwi, mabinti wa 2000 wengi wamekuwa wakiwasema sana katika mitandao ya kijamii bwana hivi, na kuna ugumu kwenye kumfunda mtoto wa 2000 na ndoa zao ni kweli hazidumu.
Sio wote ambao ndoa zao hazidumu au mabinti wa 2000. Inategemea kazaliwa 2000 mwezi gani.
Kuna mwezi pia.
Kwa Kuna miezi ambayo kuna watoto ambao wanakuwa kama mcharuko fulani. Hata 1969 wapo ambao baadhi yao ni wabaya sana, kuna wazuri, kuna wazuri kabisa, yani wako kwa viwango. Hao watoto wa mwaka 2000 wanasemwa hivyo, ni kwa maana hiyo wanaoonekana huko kwenye mitandao ni wachache, lakini wamekuwa kama kijiji kwa sababu ya vile vituko vyao. Lakini wapo ambao wamekaa majumbani wametulia, mpaka utashangaa, unajiuliza huyu ni wa mwaka 2000 au mwaka 2025? Unajiuliza. Watoto wa mwaka 2000, mimi niseme kitu kimoja, ni watoto ambao wameikuta teknolojia. Kwa hiyo teknolojia imewatangulia kuliko wao walivyojitanguliza. Kwa hiyo imewapeleka huko wanakokwenda wao, na kila wanavyotaka kwenda inawapeleka. Kwa hiyo hayo ndio madhara ambayo wanayapata, ya kujitumia vibaya mili yao, ya kusema mitandaoni maneno machafu, ya kujitoa fahamu, ya kufanya vitu vibaya vibaya, ya kujitoa aibu. Mengi wanafanya hivyo.
Tuingie kwenye product zako. Product gani ambaye last time hatukuikuta sasa hivi uko nayo kwa ajili ya wateja wako?
Kwanza unadhani hukukuta hii full network high speed LTE 10G.
Inaitwa?
Hii inaitwa full network high speed LTE 10G. Hii bwana, kazi yake inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mke na mume, kwa wote.
Kwamba Okay.
Hii mtu anakula masaa 3 kabla, kwa hiyo inaleta moto, mtu anajihisi kama ana homa fulani, kumbe akienda kugusana na mume wake hapa shughuli ipo.
Okay.
Magoli hapa akiondoka nayo kama 10 au 15.
Ni kashata hiyo.
Kashata hiyo, lakini nimeipika kwa vitu fulani fulani hivi. Kwa hiyo imeleta ina ladha nzuri kwanza. Ukiiona tu unajua kama hii nzuri, si umeiona? Ina tende humo ndani, ina zabibu, ina vitu kibao. Ina korosho humo ndani, yani ina vitu vile halwa halwa. Lakini pia nadhani kitu ambacho hukukuta ni hichi hapa. Hii bwana ni asali ya bibi.
Asali ya bibi kwamba
Asali ya bibi. Asali ya bibi hii kwa mwanamke ambaye ana mumewe, anajitayarisha asubuhi, anakoga, anajifikiza nini, alafu anaichovya kidogo tu hii. Umeiona ilivyo?
ndio.
Asali ya bibi anaenda kuweka huko, basi mume haondoki
We.
tena, na unakuwa mtamu balaa. Yaani mtamu kuliko utamu.
Sasa kuna wengine ambao wanaogopa hivi vitu, wanasema kwamba madaktari hawaruhusu sijui kuweka vitu huko chini, unaambia?
Madaktari wanatutia mikasi huko, wanatutia maspiriti huko. Haya, mbona hakujaharibika? Tukitaka kuzaa unashindiliwa, magloves yanakuwepo huko. Magloves yale yako salama. Hichi kitu ni kwanza ni kitu ambacho cha asili. Umeona hivi? Ukiona hivi unajua hii kama sukari fulani hivi. Mtu anakuwa mtamu we. He. Na ndoa za siku hizi haziendi bila hivyo vitu.
Okay.
Kwa sababu hivi ni vitu vya asili ambavyo mimi mwenyewe nilivikuta kwa mabibi zangu na ndio naviendeleza. Wanawake zamani walikuwa wanakoshwa na vitu kama hivyo. Bibi analetwa akamkosha mtoto mchanga, anaambiwa, anamwambia, anasema naye, anamkosha alafu anamwambia uwe mtamu kama mie kwa babu yako ninavyokuwa mtamu. Tena.
Mtoto mdogo huyu anayeambiwa kachanga.
Ndio, alafu mtoto mdogo anatengenezwa linakuwa shepu fulani hivi la utamu utamu. Chezea bibi wewe.
Sasa kwa watu ambao wanahitaji kuzipata hizo product zako, namba zako za simu pamoja na akaunti zako za Instagram.
Mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram naitwa mama_love_kungwi. Lakini namba yangu ya simu napatikana kwa namba ya simu 0713 99 99 93. Hii ni namba ya kazi tu, ya kazi tu peke yake.
Okay.
Mtu akipiga anaweka oda, anataka vibanio, anataka kashata hizo full network, anataka chocolate za mahaba, anataka huo utamu wa bibi, anataka mnato, vyote hivyo unavipata.
Ndio.
Tena na delivery mpaka Ulaya.
Sawa sawa.
Kwa DHL tena napeleka.
Well, huyu alikuwa ni Mama Love Kungwi. Of course tumepata madini mengi kweli kutoka kwake as in binti, mama, msichana. Tumepata kujifunza vingi. Of course waga sijagi mara kwa mara, lakini nikija of course naondoka na package ya vitu vingi. Una comment kitu gani? Tuje tumuungishe mama hizo. Mwambie kwa bibi pale kuna namna gani. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus.